Afisa michezo wilaya ya Mjini Hadija Majaliwa amesema mchezo wa kabadi utaufanya vijana wengi kuupenda mchezo huu ili kuondokana na kutojishirikisha na vikundi viovu visivyo na faida kwao. Ameyasema hayo katika kijiji cha Paje, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati Unguja, kwa kufanya mabonanza tofauti tofauti kwa lengo la kuutangaza mchezo wa kabadi kwa Zanzibar ili jamii kuweza kuukubali mchezo huo. Aidha, amewataka vijana kuachana na vikundi visivyo na tija kwao na badala yake kushiriki katika michezo mbalimbali ili kuwasaidia kiakili, kimwili na kuongeza vipaji walivyonavyo.
Tumo katika kuendeleza mchezo huu kuusambaza kwa njia ya mabonanza. Leo tupo hapa Paje kwa ajili ya kueneza zaidi mchezo huu, kwa sababu kwa mwaka jana tulitembelea hoteli mbili kwa lengo la kueneza mchezo huu wa kabadi, lakini mwaka huu tumeanza na hapa Paje. Lengo ni lile lile, kuhakikisha mchezo huu unaenea na unakubalika na jamii. Nadhani mazingira yametosha kusomeka picha kwamba mchezo huu wa kabadi ni mchezo ambao asili yake ni India, lakini tupo kueneza kwa sababu asili. Kwa hiyo tunajaribu kueneza kwa kupitia njia hizi na hasa maeneo haya ya fukwe. Nadhani macho yenu shahidi, tangu mlivyokuja mmeona. Jengine, hawa vijana leo tumekuja, timu tumezichukua mbili hizi, kike kiume. Lengo ni kuhamasisha vijana ambao wapo tu mitaani hawana kazi yoyote, basi wajue kwamba michezo ni moja kati ya sehemu ambayo inaweza kuamsha akili, kuibua mwili, na hata vile kuna vipaji mbalimbali ambavyo vipo hapa vimeonekana. Kwa hiyo tumeuleta huku kuona kwamba vijana nao wajiingize kwenye huu mchezo. Kama hakukuwa na mtu ambaye anaweza kuutambua, basi sisi tupo, na kuwepo kwa hapa ni kupata wadau zaidi, kwa sababu tunataka uenee na tunachukua bidii binafsi za kuwafata wazawa ili kuhakikisha mchezo wanaufahamu.
Licha ya kuwa mchezo huu haujawa maarufu, afisa michezo wilaya ya Mjini ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuitaka jamii kuwa na mashirikiano ya dhati juu ya kuendeleza mchezo huo.
Kusema la ukweli, mchezo bado mchanga, mpya, na ndio maana tunachukua hatua ya kuwafata watu walipo. Mimi afisa michezo, jukumu langu ni kuhakikisha mchezo huu unasambaa kwa kupitia mabonanza, na alhamdulillah kwa wilaya ya Mjini nashukuru nimeupiga mwingi kwa kupitia haya mabonanza, lakini kwa mikoa hii au wilaya hizi basi nachukua hatua, kwa sababu kwa kaskazini nilipiga Kendwa, na huku kusini Vuvak, Palumbo, na hapa leo tupo kwenye Paje. Kwa hiyo mchanga, lakini tunahakikisha utakuwa na utakubalika vizuri. Ukweli haufichiki, mpaka hapa tulipofika ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe viongozi tunatoa mifukoni, tunahakikisha mchezo uende mbele. Tunahakikisha hivyo manake, na hatujachoka kwa sababu tumetoka Uganda kwa bidii zetu kuhakikisha kwamba mchezo unakubalika, na tunashukuru alhamdulillah, tarehe 20 Disemba tumetoka Uganda kwa ajili ya mashindano haya. Basi tunashukuru tupo kwenye kuueneza na ametukubali. Wito wangu kwanza kwa serikali, mimi ni mtendaji wa serikali, niko pale wilaya Mjini. Ushauri wangu kwamba tusidharau michezo au tusichague michezo. Kuna michezo mingi. Mimi mwenyewe nimecheza netiboli muda mrefu sana na ufahamu vizuri, lakini nimeona ipo haja sasa na michezo mingine pia niishikie kamba, ndo kama hivi unavyoona. Kwa hiyo nashauri wale uko juu wasihisi kwamba labda kusaidia kwamba wanapoteza muda wao au nguvu. Hapana, hawa vijana wamejitolea tangu darasani mpaka hapa walipofika, of course wamejitolea. Kwa hiyo tusiwavunje moyo. Tunapochukua ile kauli ya Dr. Hussein Mwinyi kwamba tuokoe vijana, basi tuokoe vijana hususan kwa kupitia michezo. Nadhani wale mnaona karibu wote ni vijana, damu changa. Kwa hiyo tuokoe hili wimbi ili lisingie kwenye hayo madawa ya kulevya, yaepukane na mambo ya ubakaji, mambo ya hatari hatari, ujambazi.
Tujitahidi hivyo. Lakini pia kwa jamii na waasa, leo hapa wapo watu tofauti tofauti, au vijana tunawazungumza pia wapo hapa, na kwa muda tuliofika tushaona vijana na tabia nyingine ambazo sio nzuri. Basi nahisi au kwa uono wangu, wakija wakijiunga na huu mchezo, sidhani kwamba wataweza kuendeleza tabia mbaya, kwa sababu huu mchezo ni wenyewe shuhuda, ukirudi nyumbani umechoka, na kama umechoka basi wewe upumzike tu, sio tena kutoka kwenda kufanya kazi nyingine ambayo sio nzuri.
Kwa upande wao wachezaji wa mchezo wa kabadi wamesema mchezo huo ni kama michezo mengine, hivyo wameiomba serikali kuwapa mashirikiano mbalimbali ili waweze kuitangaza Zanzibar na kuwataka vijana kuachana na vikundi visivyo na tija kwao.
Kwa majina naitwa Wena Isa Juma, ni mchezaji pia ni captain kwa upande wa kike. Mchezo wa kabadi ni mchezo ambao tulianza hapa Zanzibar kupitia mafunzo. Mafunzo tulipata Mau tarehe 10 mwezi wa 6. Tunashukuru pia baada ya mafunzo hatukukaa sana, tukapata nafasi ya kwenda kuunganika na timu ya taifa da ambao tulikuwa na wanawake watatu na mwanamume mmoja, tukaenda nchini Misri na tukapata mshindi wa pili. Kwa hiyo pia tumepata nafasi juzi ya kwenda Uganda, tumerudi na mshindi wa tatu. Tunashukuru. Kabadi ni mchezo kama michezo mingine, ni mchezo unaozingatia silka, tamaduni na maadili. Ni mchezo ambao wanacheza jinsia zote, wa kike na wa kiume, na unahitaji nguvu na nguvu kidogo, akili nyingi hivyo. Naambia serikali watutizame kwa jicho la huruma, wasapoti huu mchezo kwa sababu ni mchezo ambao haujaenea. Ndio kwanza tumeuanzisha hapa Zanzibar, lakini ni mchezo ambao una faida na manufaa. Kwa hiyo watutizame kama sisi wachezaji vijana ambao tumejiamua, tumeacha mambo mingi kwa ajili ya huu mchezo na kusapoti sera ya Dr. Mwinyi Blue Economy. Nawaambia wadada wenzangu, huu mchezo ni mchezo mzuri ambao unahitaji nguvu kidogo, akili nyingi na unakujenga kwa kiakili na kufanya uwe na maamuzi sahihi. Kwa hiyo nawaomba waje pale Amani Stadium waungane na sisi kusapoti huu mchezo, watafurahi wenyewe na mafanikio watayaona.
Jina naitwa Samiri Mbaraka Sururu, ni mchezaji wa kabadi Zanzibar. Zanzibar Federation. Mchezo wa kabadi huu ni mchezo ambao ulioanzishwa wapi? India. India ndio waanzilishi wakubwa katika huu mchezo wa kabadi India. Kwa hiyo na sisi hapa tunafuata huu mwanzilishi kwamba ndo leo tumefika hapa, tumekuja kucheza kabadi na tunaendelea kufanya mambo mengine sehemu nyingine mbalimbali. Kitu ambacho kilichonivutia huu mchezo wa kabadi ni kwanza upendo, yani ushikamano, watu wengi wanaupenda yani huu mchezo, na mimi nikaona haina haja ya kucheza michezo mingine wakati mchezo ambao watu wengi wanaupenda, nikaona na mimi bora niucheze huu mchezo. Mpaka sasa hivi tunaendelea, kwa sababu juzi kati tulitoka mashindano, tulitoka mjini Uganda, tulienda huko tukafanya vizuri, lakini pia vile vile tumeenda tu kwa mchango wetu wenyewe tu, kwa kuchangishana changishana, huyu hiki hivi huyu hivi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenda kule tukatokea mshindi wa tatu, hatimaye tumerudi na ushindi wa mtu wa tatu hapa. Tumefanya vizuri. Mpaka sasa hivi ndo tunaendelea kutafuta supporter kwa watu, bado hatujapata vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta watu ili watu support, kwa sababu mchezo huu ndo kama ilivyo. Ni mchezo wa watu wengi na mchezo ambao watu wengi wanaofanya vizuri huchukuliwa yani nchi mbalimbali, yani kama akionekana anafanya vizuri huchukuliwa Iraki, Irani. Naambia serikali yetu ya Zanzibar itusapoti vijana kama vijana ili tupate kufanya vizuri zaidi katika nchi mbalimbali za kigeni, nchi jirani. Wito wangu kwa vijana, naomba vijana waongezeke sana, kwa sababu jinsi ambavyo tunavyoenda huko mitaani kukaa huko kuvuta vuta bangi sio kitu kizuri. Lakini ukija hapa kidogo unaburudisha akili yako, unaweka akili sawa, unacheza mchezo wa kawaida, mambo yanaenda.
Nao wakazi wa kijiji cha Paje wamefurahishwa na mchezo wa kabadi na kusema watakuwa wahamasishaji kwa jamii kuutangaza mchezo huo na kuiomba serikali kuwekeza katika mchezo huo kwa kuanzisha kuweka ligi ili kuutangaza mchezo huo.
Kwa majina naitwa Hamadi bin Hamad, ni mkazi wa hapa Paje.
Tumefurahika sana leo kuja kutembelewa na ndugu zetu ambao wanacheza mchezo wa kabadi, na binafsi kama vijana tumeupenda sana. Tumeupenda, tumeona the way wanavyocheza, ingawaje hatujajua rule and regulation, lakini naamini kidogo kidogo tutafahamu. Kwa hiyo kama vijana tumehamasika kikweli kutokana na mchezo huu, tumeupenda mno. Naamini tutakaporudi mtaani basi na sisi tutahamasishana ili kuweza kuanzisha timu ya kabadi hapa mtaani kwetu. Tumeupenda sana, ni mchezo mzuri ambao naamini kama vijana unatujenga kimazoezi, unatupa pia, sasa michezo ni ajira, kwa hiyo naamini pia ni ajira. Kwa hiyo tutakaporudi mtaani kwetu tutaenda kuhamasisha vijana wengine ili tuunde timu ya kabadi. Tunaamini mkirudi tena hapa tutakuwa na timu kubwa nzuri yenye uwezo wa kushindana na nyinyi pia. Mimi ningependa kuishauri serikali jambo moja kubwa sana. Kama ambavyo tunawekeza katika michezo mingine mfano football, na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, basi wangewekeza pia nguvu katika mchezo huu. Kwa mfano, wangeanzisha ligi ambayo labda ingepelekea kusambaza mchezo huu Zanzibar nzima, unaona? Kwa hiyo mimi naamini kama kupitia hiyo ligi kila sehemu wangekuwa na timu zao, wangeanzisha timu zao, basi mchezo ungekuwa mkubwa zaidi na tungepata timu moja ya taifa ambayo yenye nguvu. Kwa vijana mimi ningependa kuwashauri sana kwamba hii michezo ni afya, kwa hiyo lakini pia michezo ni ajira. Ningewashauri kwamba tujitokezeni katika michezo kama hii, tusione labda michezo mpya, labda no, tutajua the way tutakavyoendelea kucheza ndivyo tutakavyoendelea kujua, tutapata ajira, lakini kuliko kukaa maskani hatuna kazi yoyote, na kwa sio kitu kizuri pia. Tujiingizeni katika michezo ili kutengeneza ajira, kutengeneza afya.
Kwa jina naitwa Mohamed Himidi Mohamed, ni mkaazi wa kijiji hiki cha Paje ambacho kipo ndani ya ukanda wa East Coast, ndani ya Unguja, ndani ya Kusini Unguja. Kwa kweli nimevutiwa sana na nimefarajika sana na mchezo huu wa kabadi. Inakuwa inatupa motivation fulani, inatupa motisha fulani, inatupa kujiamini na kuwa na nguvu kabisa na kuwa na ari kabisa katika mchezo huu ambao moja kwa moja unakuwa unapelekea kuwa na fitness, kuwa na ufitness na kupelekea umaridadi wa mwili kabisa. Vijana wa East Coast na kusudia kwamba ndani ya ukanda huu wa bichi na kusudia Bwejuu, Jambiani, Paje, ni mchezo mzuri, sio kwamba kukaa vijiweni na kushiriki mambo yalokuwa sio, mambo yalokuwa hayana maana. Huu mchezo ni mzuri peke yake, unakuwa unatupelekea moja kwa moja katika kuengage, kuingia kwenye ajira kabisa. Na washauri wasiwe nyuma, basi wasogee hao katika kushiriki moja kwa moja ndani ya mchezo huu.
Mchezo wa kabadi kwa Zanzibar haujawa maarufu kwa sasa, hivyo baadhi ya vijana wameamua kuuanzisha mchezo huu kwa lengo la kuutangaza mchezo huo kama michezo mingine kupitia kucheza sehemu mbalimbali. Asili ya mchezo huu unajulikaniwa na ni maarufu sana kwa nchi ya India.